Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukaweza kufika mahali kama hapa. Lengo na shabaha ni kumuadhimisha Bwana Mtume Muhammad. Lengo na makusudio ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Kwa kweli sharaf si ya Mtume kwa kujumuikiwa na sisi, bali sharaf ni yetu sisi kumjumuikia Mtume Muhammad. Sisi ndio tuna furaha kwamba tumepata nafasi ya kumswalia Mtume. Sisi ndio tuna raha kwamba tumepata fursa ya kuweza kukaa kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume ambaye kwamba alipokuwa ndani ya Madina awaambia masahaba zake, na watamani ndugu zangu. Masahaba wakaambia Rasulullah, sisi ndugu zako? Akaambia nyinyi marafiki zangu. Ndugu zako ni nani? Ni wale watakaokuja baada yangu hawakuniona, lakini wataniamini na watanipenda na watakuwa wako tayari kutoa mali yao na nafsi yao kwa ajili yangu mimi. Mswalieni Mtume Muhammad. Kwa nafasi hii ndio tumeweza kujumuika watu wa sehemu mbalimbali, watu wametoa mali yao wakasafiri hatua mbali kwa ajili ya kuja kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad. Watu wametoa gharama zao wakatengeneza chakula, wakatengeneza mahali kama hapa pakapendeza, wakatengeneza sehemu za wageni kupumzika kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Tumpendeni Mtume Muhammad. Tusipofurahika na Mtume Muhammad, tutafurahika na nani? Tusiposherehekea sherehe kama hizi za Bwana Mtume Muhammad, tusherehekee sherehe gani? Hatuna zaidi ya Mtume Muhammad. Mtume aliyotupenda akatuweka mahali kwamba sisi ni ndugu zake. Hii ni sharafu kubwa kwetu. Leo tujivunie kwamba sisi ni ndugu zake Mtume Muhammad. Na Mtume alitutamani akijua kwamba kweli tutakuwa tayari kukaa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Hadhara kama hii ni hadhara kubwa sana ya kuweza kumfurahikia Mtume Muhammad. Lakini nichukue nafasi kumwangalia Bwana Mtume Muhammad katika nasaha zake alituambia nini? Mtume atuambia, inna sidqa yahdi ila albir, hakika ya ukweli wampelekea mtu kutenda mema. Ukiwa mkweli utafanya mambo mazuri. Kisha akatuambia, wa innal birra, na hakika ule wema utakao kutenda, yahdi ila aljanna. Swalini Mtume Muhammad. Ule wema utakao kutenda itakuwa ndio sababu ya kukupeleka peponi. Wa inna rajula, na hakika ya mtu, la yasduku, atasema ukweli sana, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka aandikwe mbele ya Mwenyezi Mungu katika Lauhul Mahfudh kwamba huyu ni mkweli. Lakini kinyume chake Mtume akasema, wa innal kadhiba, na hakika uongo, yahdi ila alfujur, ukiwa mwongo, uongo utakupelekea kutenda machafu.
Fanya matendo mabaya. Wa innal fujura, na hakika yale machafu, yahdi ila nar, itakupelekea wewe kwenda motoni. Wa inna rajula, na hakika ya mtu, la yakdhubu, atasema uongo sana, hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu andikwe ni muongo. Kuna watu ni wakweli, wakiongea neno lao lote wanakubalika moja kwa moja kwa sababu ni wakweli, na kuna watu ni waongo, wakakwambia hapa kuna umeme, watu hawaamini mpaka waangalie, kwa sababu ni waongo. Akikwambia kuna hafla huamini mpaka ukashuhudie mwenyewe, kwa sababu ni muongo. Amezoea kusema uongo mpaka ukweli wake haukubaliwi, hata akaapa bado watu wanashaka na yeye. Lakini kuna watu wasema ukweli, ukweli ule ukawa utawasaidia. Na Mtume hasemi uongo, alikuwa ni mkweli na akipenda ukweli Mtume Muhammad. Na Mtume alihusia sana tuache uongo, mpaka akafikia mahali Mtume akasema pindi Muislamu atasema uongo, basi Mwenyezi Mungu anamtoa imani yake katika moyo wake, anakuwa hana imani tena kwa sababu ya kusema uongo. Na lao atakufa pale, atakufa bila imani. Kwa sababu ya nini? Uongo. Ukweli ndio kitu muhimu. Tuweni wa kweli katika kila jambo. Leo imesikitisha, wakweli wamekuwa hawaaminiwi tena kwa sababu waongo ni wengi, mpaka imekuwa wakweli waenda kueleza ukweli, lakini hakubaliki, aonekana ni katika wale waongo. Kwa sababu wazee wakwambia, ukiumwa na nyoka, ukiguswa na ung'ongo au kamba, utarusha mguu, utafikiri ni ule nyoka aliokuuma zaidi. Kwa hadhari ndio. Sasa kwa kuwa waongo wamekuwa wengi, mpaka wakweli wakisema huwa tuna mushkili, isije kawa katika wale waongo. Bwana mmoja alifukuzwa, amefanya makosa, akakimbia, yuwafukuzwa, akafika mahali akamkuta mzee cha Mungu amekaa anatengeneza makuti, akamwambia shekhe, ni siri na mimi, jamaa wanifukuza niweke mahali nisionekane. Ile akamwambia sina mahali ila ni pale penye makuti, waweza kuingia ingia. Yule bwana akaingia kwenye makuti akajificha. Baada ya muda jamaa wamekuja, Sheikh, salamu alaykum. Sawa, wakubona bwana amepita spidi hapa mbio, nimemuona. Yuko wapi? Akaambia yuko pale kwenye makuti. Swaleni mtume. Yule bwana kwenye makuti akawa anababaika, subhanallah, nimemwambia ni stiri, yeye ndio enda kuniaziri, ananiambia niko hapa, sina haja kukamatwa. Wana maana gani kuniambia ningie kwenye makuti? Lakini hajui kwamba ukweli unakutetea. Wale akamwambia shekhe, twakuuliza ukweli, sio hata maskhara. Akamwambia yule pale kwenye makuti. Ah, hebu jamaa tuende zetuni, wewe atatuchelewesha. Wakaondoka. Kuondoka yule bwana akatoka. Akitoka pale, bwana vipi, nimekwambia ni stiri, ngoja katika swala umekamatwa. Sasa shida iko wapi? Ulitaka nikustiri, nimekustiri hukukamatwa. Ah, lakini uliwaambia, nimewaambia wamekukamata. Ah, wako nikamata. Sasa shida iko wapi? Akaambia kaa nikwambie basi. Kilichokusaidia usikamatwe ni ukweli wako. Lao ungesema sijakuona, wangeondoa makuti yote na wangekupata. Lakini kule kusema ukweli uko pale, imebidi uende zao. Sasa nakuhusia na wewe kuanzia leo kuwa mkweli, usiseme uongo. Kuanzia leo jitahidi kuwa mkweli. Ukweli Mtume asema unakuokoa na mambo mengi. Kuwa mkweli utafaulu. Kilichokusaidia hapa ni ukweli. Huyo ndio kwanza. Twende kwa Bwana Mtume Muhammad. Alikuja bwana kwa Mtume akamwambia, nakuomba, mimi nataka kusilimu, lakini nina matatizo. Kwa hivyo kabla sijawania kusilimu, mwanzo nieleze matatizo yangu, kisha unisaidie na ufanye.
Mtume akamwambia naam, nini? Na masahaba amekaa, akaambia mimi napenda kuzini, zinaa naipenda sana, na shida ya Uislamu hawataki, haitakikani mtu azini. Sasa nitafanyaje? Nataka kusilimu lakini kuacha zinaa siwezi. Mtume akamwambia twende la pili, mimi ni mlevi, napenda kulewa, na Uislamu hautaki mtu alewe, nitafanyaje nikisilimu? Mtume akamwambia la tatu. Akaambia la tatu, mimi ni mwivi, napenda kuiba. Na tumshukuru mtangazaji wetu wa mkoa ametustiri, akatuambia ule aliyokota simu, kusema ule aliyoiba simu aliyoiokota, pengine ndio ule aliyokwenda kwa Mtume akasema napenda kuiba, ndio yule alichukua simu, lakini yeye atuambia ule aliyoiokota. Hii ni katika hikma ameitumia. Allahumma salli ala. Sasa na wewe uliotumiliwa hikma kwamba umeiokota ilete, japo ni yako kwa mkuiba, lakini kwa vile umesifiwa umeiokota ilete. Swalieni Mtume. Akaambia la mwisho, ya Rasulullah, mimi napenda kusema uongo sana, na Uislamu hautaki mtu aseme uongo, nitafanyaje? Angalia hikma ya Mtume. Akaambia naomba uniachie moja tu, hayo matatu pole pole utayaacha. Akaambia lipi? Akaambia usiwe muongo, useme uongo, hilo tu, nisaidie kwa hilo, tuseme uongo. Kuzini, kuiba, kulewa, akaambia pole pole utaacha, lakini kwanza nichukulie ahadi ya kwamba utaacha uongo. Akaambia niko tayari, kama ni hilo moja tu, ama matatu nitaendelea, niko tayari. Akampigisha shahada. Yule bwana akaondoka. Masahaba akamwambia Rasulullah, umemruhusu afanye yale? Akamwambia sijamruhusu, nimeambia ataacha pole pole, nimeambia sema. Sasa itakuwaje? Akaambia subirini, msiondoke, jibu mtalipata. Yule bwana akenda, akaamua kwenda kwenye zinaa. Akifika kwenye zinaa, ataka kuzini, akakumbuka Mtume amwambia asiseme uongo. Sasa akirudi Mtume atamuuliza toka wapi, itabidi amwambie toka kuzini. Itakuwaje nimwambie Mtume toka kufanya zinaa? Akabidi aache zinaa. Akenda kwenye kulewa, ataka kunwa namna nini tembo lile, akakumbuka Mtume aliniambia nisiseme uongo, nikirudi ataniuliza, itabidi nimwambie toka kulewa. Itakuwaje nimwambie Mtume natoka kulewa? Itakuwa na uso gani? Akaacha. Akenda kwa tatu ni kwenye kuiba, akaiba na akapata fursa nzuri ya kuiba, lakini kisha akakumbuka Mtume aliniambia nisiseme uongo, nikirudi itabidi nimwambie Mtume nitoka kuiba, nitakuwa hali gani nimwambie Mtume natoka kuiba? Swalini Mtume. Sasa nifanyeje? Akarudi kwa Mtume. Swalini Mtume. Aliona rahisi kwamba ameambiwa punguze moja tu, matatu endelee, kumbe ni ngumu. Akaja kwa Mtume. Mtume ambia masahaba, yule iwaje jamaa yenu, ulikuwa na kiherehere, mna babaiko, itakuwaje? Itakuwaje? Subirini. Tukiwa sote ni mashehe, wanafunzi watapatikana wapi? Lazima kuwe na mashehe na wanafunzi. Subirini. Yule bwana akaja akamwambia Rasulullah, na kuomba katika haya matatu ya kuiba na kuzini na kulewa, niambie niache moja, lakini niendelee kusema uongo. Mtume akamwambia kwa nini? Akaambia kwa sababu hili la kunikataza uongo limenifanya niache haya matatu. Kwa hisani yako nikubalie niseme uongo, nipate kuendelea na matatu. Mtume akamwambia ila hilo la yakdhibu mu'min, haseme uongo. Yule bwana ikawa ndiyo sababu ya kuacha machafu kwa sababu ya kuambiwa asiseme uongo. Swalini Mtume. Twende kwa haraka haraka, tumeambiwa tusichukue dakika nyingi hapa. Na leo ni mwanzo mimi kukanyaga Burundi kwa dakika nyingi, mwakani nikija sitopewa hata dakika 5. Swalini Mtume. Saidi Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz alikuwa mdogo, mtoto wa miaka 12, anataka kusoma. Akamwambia mamake, nataka kwenda nje kusoma, hapa mjini sitosoma, nataka nitoke niende nikasome.
Mamake akamtayarishia safari, akamwambia subiri niangalie kuna msafara gani unaotoka nje kwenda Baghdad na wewe uende ukasome. Akamfungia nguo zake, akapata kuna msafara waondoka, akaambia nitakupatanisha, lakini kuna hizi hela zitakusaidia kutumia kule, ni mgeni wewe. Lakini kuna jamaa hapa njiani kazi yao ni kupokonya misafara, wakapokonya hela na kila kitu. Sasa nahofia usipokonywe itakuwaje? Nafanya hivi, hizi hela nitazishonea kwenye kanzu. Sasa kwenye kanzu kisha nishone, basi akiona ni nguo atakuachia. Wao hataki nguo, ataka hela. Pale mahali na wale watu wazima wakakamatwa, wakapokonywa mali yote, ikabakia yeye kitazama mkoba, onekana ni nguo. Wewe una hela ya mtoto? Kaambia ninazo. Ziko wapi? Kwenye kanzu. Kanzu hakuna. Kaambia zimeshonewa. Swaleni tu.
Allahumma salli.
Amehusiwa na mamake aseme uongo. Akaambia zimeshonewa. Ah, wewe mtoto acha uongo wako. Akaambia kweli. Haiwezekani. Akaambia basi. Mmoja akasema jamani, hebu hakikisheni, pengine ni kweli. Hebu ilete hiyo kanzu. Akatoa kwa ziko hapa, akaambia hizi hapa zimeshonewa. Wakishika wao wakiangalia ni kweli, wakaifumua ile kanzu, wakatoa zile hela, wakaziona ni kweli. Sasa yule kiongozi wa wenye kuiba alikuwa ni Muislamu, si kafiri, na wote wale walikuwa wakiiba Waislamu. Yule kiongozi wao akamwambia, we mtoto, kwa nini hizi hela zimetiwa kwenye nguo, kwenye kanzu zimeshonewa? Akaambia, kwa sababu yenu nyinyi. Swaleni, nyinyi mwaiba hela na mimi nenda kusoma, mamangu amenipa nitumie. Sasa akafikiria mtanipokonya, kazi yenu ni kuiba, ndio akazishonea hapa msizione, ili ningefika kule nipate kutumia katika kusoma. Sasa umefikiwa na mamako, mbona umetuambia? Akasema mamangu alinihusia niseme uongo, ndio mliponiuliza huna hela nikakwambia ninazo, sababu ananiambia niseme uongo. Lakini mamako huko nyumbani atajuaje kusema uongo? Kaambia Mwenyezi Mungu yuko hapa, mimi nimechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwamba sitosema uongo. Sasa Mwenyezi Mungu yupo, mamangu huko nyumbani, lakini Mwenyezi Mungu yuko hapa, anisikia. Yule kiongozi wa kuiba akaambia, jamani, sikizeni, ikiwa mtoto mdogo huyu miaka 12 amehusiwa na mamake aseme uongo na akaamua aseme ukweli, kisha asema naogopa Mwenyezi Mungu yuanisikia na yuaniona, mama yuko nyumbani hatonisikia nikisema uongo, lakini Mwenyezi Mungu atanisikia. Amemwogopa Mwenyezi Mungu. Vipi sisi watu wazima hatukumuogopa Mwenyezi Mungu tu wakati tukiiba, na Mwenyezi Mungu ametukataza kuiba?
Qadasa Allahu sirahu al-aziz.
Qaddasallahu sirral aziz. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi mimi siibi tena, kama nyinyi mtaendelea endeleeni. Na wala kaambia, ikiwa wewe kiongozi wetu umekataa kuiba na sisi hatuibi tena. Wakaacha kuiba
Allah
kwa ajili ya ukweli, wakaacha kuiba kwa ajili ya nini? Ukweli. Nimalize kiswa cha mwisho cha ukweli, nirudishe kama nilivyoambia. Tumeambiwa tutunge muda, nisipotunga muda nitatungwa mimi, na raha ni unyamaze kabla hujanyamazishwa. Kwa hivyo nisije nikaendelea nikapokonywa kipaza sauti, kwa sababu sikuweza kukizi muda. Kuna bwana mmoja alikuwa Lamu, babu yetu akiitwa Sheikh Abdullah Bakathir, maarufu akiitwa Sheikh Abdullah Kadari. Huyu bwana alikuwa hajui kusema uongo kabisa. Mzee huyu ni mkweli, hajui kusema uongo, na tumepata bahati babu huyu tukamuona. Sasa alikuwa akifanya biashara za kuuza pembe za ndovu kwa lugha ya Kenya, kwa lugha ya Tanzania pembe za tembo, juu kwa lugha ya Burundi pembe za nini?
Tembo.
Ha? Tembo pia sio? Ah, kumbe baba mmoja mama mmoja Tanzania na Kenya na Burundi, wote ni tembo. Akawa anafanya biashara kuuza pembe za tembo, na Na kisheria ya kule Kenya ni hatia kubwa kuuza pembe hizi. Ukishikwa nazo wafanya biashara hii wakamata. Na huyu bwana ndio alikuwa biashara yake akifanya na amepungukiwa, amejenga, alhamdulillah. Kilichomponesha asikamatwe ni ukweli. Sasa siku hiyo jamaa mahasidi ni wengi, hawataki mtu afaulu. Akaenda akawaambia mapolisi traffic, yule jamaa mzee fulani apita na gari, oh, naona anaambiwa wakati ukwisha, swalini mtume. Washakuwa na hatari. Raha ni unyamaze kabla hujanyamazishwa. Naomba tu nisubirie kidogo, nitanyamaza sasa hivi. Ule bwana akaenda akaambia wale traffic, akaambia kuna mzee fulani apita na gari fulani, kazi yake ni biashara ya kuuza pembe za tembo, kamateni. Kweli? Akaambia kweli. Wakangojea ile gari ikipita, kamatwa, kasimamishwa. Mzee, umepakia nini? Akaambia nimepakia pembe za tembo. Mzee, fanya sisi tunasema ukweli bwana, acha maskhara. Umepakia nini? Akaambia pembe za tembo. Ah, nenda zako wewe. Mtu gani atapakia hizo kisha aseme? Najua ni hatia, atafungwa. Hawezi kusema. Nenda zako. Akaacha yule bwana akaenda zake. Yule aliyopeleka ripoti ataka majibu, ataka mregesho kwamba je, mmemkamata? Akamwambia kumkamata. Kwa nini? Ametoa pembe. Nyamu mjui ule niulizeni mimi. Havipi? Yule bwana hasemi uongo. Ndiye bidii ya binadamu. Hasemi uongo. Ni kweli alikuambia. Kweli, akamwambia kabisa. Lakini mtu hawezi kusema, akasema yule yuwasema kwa sababu hapendi kusema uongo. Ala, basi hatukujua. Akaambia kuna tatizo. Hii biashara yake atafanya tena, mkamateni. Akiwaambia angalieni mtaziona. Watu waliona bidii. Wala bidii hiyo kwamba muhimu akamatwe tu ndio raha yake. Muhimu haribiwe biashara tu ndio furaha yake. Na ndio tulivyo mimi na wewe. Sasa alipopita baada ya muda kwa kwenda haraka haraka, sasa mwenye kutangaza na macho manne, mimi na mawili, yana na miwani akaweza kutoa haraka. Asema alipopita mara nyingine akakamatwa. Mzee, umepakia nini? Akaambia sina haja kuwajibu, mwataka angalieni. Kwa nini watuambie? Akamwambia hata nikawaambia hamtoamini, faida yake ni uliniuliza nikaambia nimepakia pembe za tembo, mkaniacha. Sasa mwaniuliza tena, nikiwaambia si mtaniacha hivyo hivyo, bora angalieni yenyewe. Ah, jamaa kaona huyo yuko na tabia hii, akatizama, akitizama kweli, wakamkamata. Allahumma salli. Wakamkamata, wakaenda naye mahakamani. Wakaenda naye mahakamani. Wakifika pembe zimewekwa pale na yeye amesimamishwa. Akaambiwa, mzee, hizi pembe ni zako? Hakimu anamuuliza, anambia si zako. Wale walioshtaki wako pale wakisikiza, huyo hasemi uongo. Mbona leo asema uongo, asema si zake na ni zake. Wewe mzee, hizi ni zako? Anambia si zangu. Wakaulizwa wale maskari watatu, za nani? Akasema za huyu. Sasa mzee, mbona sema si zako? Akamwambia si zangu. Uko tayari kwako? Akamwambia niko tayari kwako, wallahi si zangu. Sasa ikabidi yule hakimu afikirie, mtu mzima huyu ameapa, kisha hawa sema zake. Akamwambia mzee, za nani? Akamwambia wewe umesoma kwa bidii yote, wazee wamekulipia karo, ukasoma mpaka ukawa hakimu, ukakubaliwa na serikali uwe ukihukumu watu. Hivi hujui hizi pembe za nani? Waniuliza mimi za nani? Ule hakimu akamwambia vipi? Akamwambia yani hujui kama hizi ni za tembo? Hebu angalia kichwa changu, pembe zangu hizi. Swalini Mtume. Akamwambia yani hujajua kama hizi ni za tembo, waniuliza mimi zangu, kichwa hichi cha beba pembe hizi. Allahumma salli. Yule hakimu akaambiwa nipotezea muda, nenda zako. Kaja. Kiliomokoa ni ukweli, tuwe ni wa kweli, tusiwe ni waongo, tutafeli. Tuwe ni wa kweli, tutafaulu. La mwisho ni kiswa cha kondoo na mbuzi. Mbuzi na kondoo, wazee wasema walitembea pamoja, wakenda wakiongea, wakifika mahali sasa kuna Mtaro, au kwa lugha ya Kitanzania kuna korongo. Kwa hivyo sijui korongo, korongwe, watakawaruke. Sasa mbuzi amwambia kondoo, anza wewe kuruka, kisha ni mimi, ili kusudi akianguka huyu arudi. Kondoo kama mbuzi akamwambia kondoo, anza wewe. Kila mtu hataki kuanza yeye kwa sababu asije akaanguka kwenye kile kishimo. Wakabishana, mwisho kondoo akaona tutachelewa, hata nianze, nikianguka mmejaliwa, kisikuanguka toka mmefaulu. Akaruka, akiruka mpaka akafaulu ng'ambo ya pili, lakini akigeuka kumwambia mbuzi aruke, amuona mbuzi acheka tena garagara kwa kucheka. Akaambia shekhe, vipi? Mimi mwenzako nisharuka, mbona uruki wacheka? Mbuzi bado acheka. Akashangaa, bwana, kuna nini wewe? Mbona cheka hivi? Akaambia, uliporuka mkia ulinyanyuka, nikakuona uchi wako, ndio nacheka. Swaleni Mtume. Kondoo akacheka zaidi kumshinda mbuzi, mpaka akagaragara. Mbuzi akawa mkali, mbona cheka? Akaambia, na kucheka wewe, mimi kwa bahati mbaya mkia umenyanyuka ukanicheka, umeniona wewe tangu uumbwe mkia uko juu tu, waonekana na kila mtu, hata kipofu. Kisha nicheka mimi wa bahati mbaya, usijifikiria wewe. Mimi ni mkia umenyanyuka kwa bahati mbaya kwa kuruka, ukaona uchi wangu ukanicheka. Wewe tangu umeumbwa mkia wako uko juu, uchi wapigwa na mvua, wapigwa na jua, mbona hucheki? Wazee wamekitoa Kiswahili kwa nini? Wamekitoa Kiswahili kutufahamisha mimi na wewe tusimcheke mtu, tujicheke wenyewe. Tusimseme mtu ana aibu fulani, tujiangalie sisi tuna aibu gani? Kwa sababu Mtume akwambia, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika. Ukitaka kutaja aibu ya mwenzako taja yako. Usiketi ukimwongelea mtu yule ni hivi, yule ni hivi. Wewe mvipi? Wewe mbuzi kondoo? Mwanzo jiulize. Ikiwa mbuzi, usimseme kondoo kwa bahati mbaya, wakati wewe ndio maumbile yako. Tusiwe ni wenye kusemana, tusiwe ni wenye kuchukiana, tuwe ni wenye kupendana. Ndio tukaambiwa hapa na mwenyekiti wa Majma al-Ahbab na ndugu yetu Muhammad Kusoma akatueleza kwamba kuna Majma al-Ahbab, mkusanyiko wenye kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tupendane, tusikizane, tuheshimiane, hiyo ndio tutafaulu. Bila hivyo tutafeli. Tukianza kuchukiana, tukianza kubughudhiana, tukianza kuongeleana vibaya, tutafeli. Tuongee vizuri, na kama tulivyosikia, tuwe na furaha katika kumfurahikia Mtume. Unapomswalia Mtume, mswalie na huku acheka, usimswalie Mtume na huku anuna. Usimswalie Mtume na huku anuna. Mtume alipokwenda Miaraji, akirudi amwambia Jibrili, mmewaona wote wamecheka na mimi, ila mmoja. Jibrili akamwambia, hata usisogee, namjua nani. Akamwambia huyo ni Malik mwenye funguo za moto, hakuumbiwa kucheka, na kama alikuwa mwenye kucheka angecheka na wewe Mtume Muhammad. Sasa na mimi na wewe ikiwa hatucheki, babu yetu ni Maliki mwenye funguo za moto, lakini tukicheka babu yetu ni Mtume. Siku ya Kiyama Mtume atasimama mlango wa pepo na Maliki atasimama mlango wa moto. Kuna mtu atakwenda motoni na huku yacheka, Maliki atamwambia rudi, huku si kwako. Kivipi? Akamwambia huku hakuingii mwenye kucheka, wewe rudi. Na kuna mtu atakwenda peponi huku anuna, Mtume akamwambia rudi, si kwako. Vipi? Akamwambia huku haingii mwenye kununa, mwenye kununa kule. Sasa tutegue, tunataka kwenda peponi, tuchekeni, tusiwe wenye kununa nuna. Tunataka kwenda peponi kwa Mtume, tuchekeni. Na kuna watu maskini hawakuumbiwa kucheka kama Malik. Hapa tumetoa viswa, kuna mmoja hapa katika sisi hakucheka tangu tumeanza mpaka sasa. Si kwamba hakucheka, hataki kucheka, ataka lakini hawezi. Yuajarihi haziji, kila kitaka kucheka hawezi, sababu hakuumbiwa kucheka. Atacheka vipi sasa? Ndio Alimamu Rahili mjombetu, shekhe letu, mlezi wetu, tulikuwa na mwanafunzi tukisoma naye, alikuwa hacheki na yuko safu ya kwanza. Kila kitoa viswa mjombangu Ustadh Muhammad Albid, yule hacheki. Mpaka mjombangu amuuliza, wewe umefahamu?
Kwa vipi? Akamweleza mkweli, afahamu. Inna lillahi, yani umefahamu na ukucheka. Sababu hakuumbiwa maskini kucheka, ni mjukuu wa Malik yule. Wa motoni atacheka vipi? Wa peponi atacheka. Kuna watu hucheka mpaka ukaona raha, na kuna watu maskini hujaribu kucheka ukakimbia ukaona kuna kifo nini, kumbe wacheka wewe unalia, sababu hajui maskini, hajui kucheka, yajaribu kumbe hawezi. Sasa tufanye kitu kimoja, kama tunataka kwenda peponi, tujifundisheni kucheka, na hakuna aliyozaliwa kujua, si ndivyo eh? Lakini ukitaka kujifundisha kucheka, jifundishe ukiwa peke yako chumbani, usiwe barabara watu watakuona una kichaa. Toleni mtoto. Jitahidi uwe chumbani, uangalie kwenye kioo, jaribu ukiona bado jaribu tena mpaka uzoee kucheka, kisha utoke mbele za watu. Lakini ukijifundisha kucheka mbele za watu utaitwa kichaa. Jifundishe chumbani, ukishakuzoea mashallah, ukitoka kumwona mtu salamu alaykum, vipi hali yako? Kwa sababu ushazoea. Mpaka hapa nafikiri yatosha. Kesho
Allahumma salli.
Samahati Mufti, mwakani uhai ukiwepo, nikija nipangie dakika 5, ukizidisha niko kwenye spika. Leo mara ya kwanza nimepata shida safarini, nisamehe, nivumilie, lakini mwakani nipe dakika 5. Salamu alaykum.